Wanaiba sasa hivi mali za wanaume, yaani wanachokifanya wanaiba mali za wanaume, na sasa hivi tumekamata mtu ameiba mali ya mwanaume yule yule kule.
Mimi naitwa Kundaeli Richard Marando ama MC Rich K, ni mkazi wa hapa Kimara Mwisho, barabara hii ya kwenda Bonyokwa, ni karibu na Aga Khan zamani, au unaweza ukasema ni kwa Kapelo Pub au kwa Magufuli Street, Mtambo Street. Tukio limetokea Mtambo Street. Jamaa walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Huyu jamaa ambaye limemkuta tukio ambayo sehemu zake za siri zimeyeyuka, alikuwa anaendelea na shughuli zake. Sasa jamaa akaja kama akamuomba chenchi. Bwana, naomba chenchi. Jamaa akamwambia bwana, mimi sina. Akamwambia basi nipe jero. Akamwambia mimi jero sina. Akaenda akamgonga kwenye bega. Basi poa mwanangu.
Hayo kashafika tayari.
Kusema poa, jamaa akaanza kuvibrate. Kuvibrate, kuvibrate, kuvibrate kama akawa amepagawa sasa. Ni kijana tu hapa anajishughulisha na shughuli zake za ufundi wa pikipiki. Akavibrate, kuvibrate, anakuja anawaambia wale marafiki zake pale, bwana mimi sehemu zangu za siri hazipo.
Za siri.
Hazipo, acha utani, acha utani. Wakati muda huo huo walikuwa wanapiga piga story za Tunduma za mtandao, tumeona Tunduma watu wakiondoka, tulikuwa tunachukulia tu masiala, tunapiga story tunacheka. Kweli jamaa akasema John muone, John muone. Kweli kuangalia kweli kimebaki yani kinukta.
Nukta.
Sasa ndo kuangalia mshikaji yuko wapi? Kumwangalia amesimama hapo. Watu waambia wewe mbona umenani? Tukaanza kumkimbiza, wamemkimbiza.
Hapo kwanza kwa anataka kuchukua kwa Masai tena.
Nataka kuchukua kwa Masai tena, kuna Masai alikuwa amesimama hapa.
Akaenda kumpa jero nauli.
Kumba na uyaje.
Masai ameupa hela.
Basi washikaji tukaanza kumkimbiza, tumemkimbiza mpaka tukamkuta bondeni. Ndio tumemkamata. Sasa tumekuja naye hapa, mjumbe bahati nzuri akamchukua akamfungia ndani. Wananchi hapa ndio tukakusanyika, bwana huyu amrudishie, amrudishie, amrudishie. Lakini wananchi ndio wanataka tupige.
Acha katumalize.
Tumalize kabisa.
Amekimbia.
Lakini mwisho wa siku kwa mjumbe askari wamekuja. Wamemuoji hapa. Kuna watu tulikuwa tunamuoji. Bwana wewe umetumwa na nani? Ametaja alitumwa na mchungaji. Lakini inaonekana hana
Witness.
yani sio kwamba kwa uhakika.
Ametaja.
Anajitetea tu, anatetemeka, anamuuliza hataki kusema. Piga kidogo, piga kidogo, ndo anasema bwana mimi hapa huyu jamaa hawezi kurudishiwa.
Yuko wapi kwanza?
Jamaa amechukuliwa na polisi, hawezi kurudishiwa mpaka aende aombewe, aje shehe mkuu ama aje, alimtaja nani mmoja, mchungaji mmoja mkubwa tu amemtaja hapa. Kwa sababu ya nani hizo huwezi ukasema tu, lakini amemtaja kabisa.
Unatakiwa mtaje sasa
Aje.
Mtaje.
mjomba.
Hapana, hiyo haitaki, sio nzuri.
Ah, wewe taja.
Alisema tu aje akiombewa ndio inarudi, lakini yeye mwenyewe hawezi kumrudisha.
Makosa ni makosa kama
Sasa watu wakasema umewezaje kumtoa afu ushindwe kumrudishwa? Kwa hiyo hapo ndio ikawa utata. Sasa tukawa watu wanataka kumpiga, watu nje wakasema atolewe, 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 apigwe, apigwe, atoe. Huyo haiwezekani akienda polisi, huyo kijana hatapona. Bahati nzuri askari wakawa wamefika hapa, wamempakia kwenye defender, wameenda naye kituo cha polisi.
Huyo jamaa amerudishiwa hajarudishiwa?
Hajarudishiwa.
Kama ambao wana.
Mali hamna.
Yaani mpaka anaondoka hapa eneo hili la mjumbe alikuwa hajarudishiwa.
Unajua angetama kidogo mamake.
Mali hamna.
Hapana. Hapana, siwezi kutaja mchungaji gani alimtaja.
Eh, kweli.